J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info. Hizi ni update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Na kikubwa kwenye Sport Info hapa, update mbalimbali nakuletea, lakini pia rekodi mbalimbali ndicho kitu ambacho nakufahamisha. Kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba moja wa burudani na michezo. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni J&R Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Kikubwa tuangazie vilabu vyetu viwili, Simba na Yanga, ambavyo vinashiriki michuano ya kimataifa. Young Africans akiwa ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba Sports Club yeye akiwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kikubwa ambacho kinaonekana katika renki, Young Africans wao kwa nafasi ya 11, Simba ambaye anashiriki kombe la shirikisho barani Afrika yupo nafasi ya 7 katika vilabu barani Afrika. Lakini inaonekana kama Young Africans akikaza msimu huu, basi anaweza akamzidi Simba akampoteza katika ufalme wake wa kuwa mkubwa kumzidi Young Africans kwa hapa barani Afrika. Sasa fahamu kwamba baada ya timu za Yanga na Simba kufanikiwa kufuzu makundi ya CAF kama nchi, Tanzania tumeongeza pointi 7.5. Yanga wana pointi 5 na Simba wana pointi 2.5 kufikisha pointi 60 nafasi ya 6 kwenye association ranking, na tumezidiwa na mataifa matano, yani Misri ambao wao wana alama 135.5, Morocco wana alama 104.5, Algeria wanafuata wana alama 95, Afrika Kusini wana alama 83.5 na Tunisia wana alama 72.5. Nafasi ya 7 wapo DRC Congo na Angola wakiwa na pointi 45 kila mmoja, huku wanaishika nafasi ya 13 wana pointi 18.5. Hivyo tuna misimu miwili hadi mitatu mbele kupeleka timu 4 kwenye mashindano ya CAF, 2 klabu bingwa Afrika na 2 kombe la shirikisho, hata kama timu zetu hazitafanya vizuri kwa kufika hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho au ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwenye club ranking mpaka sasa timu ya Simba ipo nafasi ya 7 ikiwa na pointi 30.5 na Yanga ipo nafasi ya 11 ikiwa na pointi 29. Kama nchi tuna pointi 60. Simba pointi 30.5, Yanga pointi 29 na Namungo pointi 0.5. Wanaoongoza ni Al Ahly wa kwanza ambao kutokea pale Egypt au Misri wana pointi 63, wa pili ni Esperance kutokea Tunisia ambao wana pointi 47, wa tatu Mamelodi kutokea Afrika Kusini ambao wana pointi 42, wa nne Wydad Athletic Club au Wydad Casablanca wana pointi 39, wa tano ni Zamalek kutokea pale Misri wana pointi 34.5, wa sita Shabab Riyadh de Belouizdad maarufu kama CR Belouizdad ambao wana pointi 31, wa saba ni TP Mazembe na Simba Sports Club ambao wote wana pointi 30.5, wa tisa ni Berkane na USM Alger ambao wote wana pointi 29.5, wa 11 ni Dar es Salaam Young Africans ambao wana pointi 29. Kwenye hizo timu 11 za juu, timu moja tu yani Wydad Athletic Club ndio haipo kwenye mashindano hayo, zingine zote zipo kwenye hatua ya makundi ikiwa Al Ahly, Esperance, Mamelodi, CR Belouizdad, TP Mazembe na Yanga zipo makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku Zamalek, Simba, Berkane, USM Alger zipo makundi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Timu ambazo zipo makundi zinaweza kuongeza pointi kulingana na performance yao kwa msimu huu, kulingana na nafasi ambayo wataishia. Pointi huwa zinapatikana kama ifuatavyo. Kila pointi unaipata kila msimu kulingana na nafasi uliyoishia, unaizidisha na coefficient ya kodi ya msimu husika. Zifuatazo ni kodi za misimu mitano iliyopigwa, hesabu kufuatia pointi. Msimu wa 2024-2025 ambao ni hivi sasa ni alama 5, 2023-2024 uliopita ni alama 4, 2022-2023 ni alama 3, 2021-2022 ni alama 2, 2020 na 21 ni alama 1. Pointi zinapatikana kama ifuatavyo. Kwenye klabu bingwa Africa CAF Champions League, bingwa anapata alama 6, mshindi wa pili anapata alama 5, Nusu fainali anapata alama 4, robo fainali anapata alama 3, nafasi ya tatu makundi anapata alama 2, nafasi ya 4 kwenye makundi anapata alama 1. Kwenye kombe la shirikisho yani CAF Confederation Cup, bingwa anapata alama 5, mshindi wa pili anapata alama 4, nusu fainali anapata alama 3, robo fainali alama 2, nafasi ya tatu kwenye kundi alama 1 na nafasi ya 4 kwenye kundi 0.5. Pointi zinapatikana kwa kuchukua pointi ya nafasi uliyoishia unazidisha kwa coefficient kodi ya msimu husika. Simba ina pointi 30 ikiwa 2024-25 makundi kwenye kombe la shirikisho ni 0.5 unazidisha kwa alama 5 sawasawa na 2.5. 2023-24 waliishia robo fainali klabu bingwa barani Afrika, kwa unachukua 3 mara 4 sawasawa na 12. Msimu wa mwaka 2022-23 robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika waliishia, kwa unazidisha 3 mara 3 sawasawa na 9. Msimu wa mwaka 2021-22 wakaishia pia hatua robo fainali kwenye kombe la shirikisho kama unakumbuka. Kwa hiyo pale unachukua 2 zidisha kwa 2 unapata 4. Msimu wa mwaka 2020-21 waliishia robo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa hiyo unachukua 3 unazidisha kwa 1 unapata 3. Sasa unachukua alama zote za hiyo misimu, yaani unachukua 3 unajumlisha 4 unajumlisha 9 unajumlisha 12 unajumlisha 2.5 unapata alama 30.5. Yanga ina pointi 29 ikiwa msimu wa mwaka 2024-25 msimu huu kwenye makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa unachukua 1 unazidisha kwa msimu husika kodi yake, yani ni 5 sawa sawa na alama 5. 2023-24 waliishia robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa unachukua alama 3 unazidisha kwa 4 sawa sawa na 12. Msimu wa mwaka 2022-23 waliishia mshindi wa pili kwenye kombe la shirikisho barani Afrika ambapo walicheza fainali, kwa unachukua 4 unazidisha kwa kodi namba 3 sawa sawa na 12. Msimu wa mwaka 2021-22 haikufuzu makundi, kwa hiyo ni 0. Lakini msimu wa mwaka 2020-21 haikufuzu makundi, kwa hiyo unachukua 0 zile 2 za misimu miwili unazidisha, unajumlisha kwa 12, unajumlisha kwa 12, unajumlisha na 5, unapata alama zao 29. Hiyo ndio maana yangu. Na kama umesikiliza vizuri mara ya kwanza hapo nilisema kwamba Yanga imetengeneza pointi 5 huku Simba imetengeneza pointi 2.5 msimu huu kwa kufanikiwa kufuzu makundi. Ukishafuzu makundi unapewa pointi za awali za kufuzu makundi. Yanga pointi 5 zimepatikana kuchukua pointi 1 ya kufuzu makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, zidisha kwa kodi ya msimu, yani kodi ni 5 sawa sawa na alama 5, unapata pointi 5. Simba wao wamevuna pointi 2.5 zinapatikana kwa kuchukua pointi 0.5 ya kufuzu makundi ya shirikisho, zidisha kwa kodi ya msimu, yani kodi ni namba 5 msimu huu 2024-25, basi unapata 2.5. Ndio kitu ambacho wanacho Simba. Naomba tuelewane kuwa pointi za awali za kufuzu makundi ni sawa na timu iliyoishia nafasi ya 4 kwenye kundi, ila ukifanikiwa kumaliza nafasi ya 3 kwenye kundi au kufuzu robo fainali, pointi zinaongezeka, ila huwezi kupewa pointi zote za hatua hiyo. Wanajumlisha pointi ambazo bado, mfano kufuzu robo ligi ya mabingwa barani Afrika pointi 15. Hawatajumlisha 15 zote, watajumlisha 10 kwa sababu 5 ulipewa baada ya kufuzu makundi. Yanga inaweza kuizidi Simba kwenye club ranking kivipi? Twende pamoja. Iwapo timu zote zitafanikiwa kufuzu robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika kwa Yanga na kombe la shirikisho kwa Simba, zitakuwa na pointi zifuatazo. Yanga kwa sasa ina pointi 29, ikifanikiwa kufuzu robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika inatengeneza pointi 15, 3 mara 5 nikimaanisha hapo. Msimu huu chukua 29, toa 5 ambazo ziliwekwa pale mwanzoni wakati wanafuzu makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, zinabaki 24, jumlisha na 15. Iwapo itafuzu robo fainali watakuwa na alama 39. Hizo ndio pointi ambazo tavuna Young Africans akifuzu hatua robo fainali. Simba sasa na pointi 30.5. Ikifanikiwa kufuzu robo fainali ya kombe la shirikisho inatengeneza pointi 10. Sasa unachukua 30 unatoa 2 zile ambazo ziliwekwa mwanzoni baada ya kufuzu makundi ya kombe la shirikisho, zinabaki 28. Ukijumlisha na 10, iwapo itafuzu itakuwa na pointi 38. Simba itakuwa na pointi 38 ambazo watakuwa wameziwini wakifuzu hatua ya robo fainali kwenye Confederation Cup. Sasa hapo unaweza kuona 38 kwa 39, Young Africans yeye atakuwa juu. Ila iwapo timu zote Yanga na Simba zitafanikiwa kufuzu nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga itakuwa na alama 44 huku Simba Kombe la shirikisho itakuwa na pointi 43. Iwapo Yanga itafuzu nusu fainali, Simba ikaishia robo, Yanga watakuwa na pointi 44, Simba itakuwa na pointi 38. Na iwapo Simba itafuzu nusu fainali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika na Yanga ikaishia robo, Simba itakuwa na pointi 43 na Yanga watakuwa na pointi 39. Hicho ndio kitu ambacho nimejaribu kukipiga mahesabu nikuletee hapa kupitia update yetu ya Sports Info, rekodi mbalimbali, data mbalimbali. Je, unaiona Young Africans ikienda kumzidi Simba msimu huu au Simba kuweza kuendelea kuongeza alama na kukaa nafasi nzuri zaidi katika ligi ya mabingwa katika klabu rankings za CAF msimu huu? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.